Kwa majina naitwa Yasin Juma Silima kutoka maeneo ya Nungwi. Ni kijana ambaye kuwa natokea kwenye shehia ya Banda Kuu na kijana pia wa hamasa. Kwanza tunafurahi kwa viongozi wetu kutupa hamasa ili kuja kufanya usafi kwenye maeneo ya Nungwi Banda Kuu. Lakini vile vile ni kwamba kiukweli tunarejeshwa nyuma kwa sababu ya kwamba tunafanya usafi kwenye mazingira haya, lakini kufanya usafi kwetu ni kwamba gari bado mpaka sasa hivi hazijakuwepo. Na katika kitu hichi ambacho kuwa gari bado hazijakuwepo, kiukweli sisi tunachoka wananchi, kwa sababu baada ya kwamba serikali imetengeneza miradi tofauti tofauti, serikali imetengeneza miradi tofauti tofauti kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini sasa hivi serikali unakuta kwamba viongozi wa juu kabisa wanatoa tamko kwamba nendeni kafanyeni kazi sehemu fulani, nendeni na mtumani kafanyeni kazi sehemu fulani, lakini mwisho wa siku kwamba unawakuta watu bado wamewekwa kwenye vitengo kufanyia kazi watu, wamewekwa kwenye vitengo kufanya mambo tofauti tofauti, kwa sababu kuna mahoteli ambao kuwa halmashauri sasa hivi wanafanya kazi kwenye mahoteli, na mahoteli yale ni sehemu ya miradi, ni sehemu ya miradi ambayo kuwa tayari serikali imetuwekea na kuweza kufanyia kazi ili kuja kwenye maeneo haya na kuondoa takataka kama hizi. Takataka hizi unazikuta zinakaa mwezi miwili, mwezi mitatu. Sasa itakuwa hatufanyi kitu chochote. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kwamba kuhimiza wale watu ambao kuwa tayari wanawatuma lakini hawafanyi kazi kama inavyotakiwa. Huo ndio wito wangu. Wito wangu kwa jamii ya Nungwi ni kwamba mimi naomba kwamba tusivunjike moyo mapema, kwa sababu kuvunjika moyo mapema inaonesha ni kwamba kwa serikali yetu ya sasa hivi na wao pia watavunjika moyo mapema, kwa sababu Nungwi sasa hivi inafuatiliwa na viongozi tofauti tofauti, kwa sababu kuna utalii, kuna vitu kibao ambavyo kuwa vina uwezo wa kuwapa kipato serikali, lakini unakutia kwamba pale serikali inapotoa nafasi kwamba nendeni kafanyeni kazi sehemu fulani, basi watu hawafiki kwa muda muafaka. Lakini wito wangu ni kwamba kwa jamii ya Nungwi tusiwe tunakata tamaa mapema.